Wa taarifa hizi. Na moja kwa moja tuking'oa nanga, tuanze na hili ambapo kampuni ya maji ya Taita Taveta Tavevo imejipata pabaya baada ya ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu ikielekeza visa vya ubadhirifu wa fedha katika mwaka wa fedha mwaka 2022, jambo ambalo linadaiwa kuchangiwa na bodi kukosa kufanya mikutano tangu mwaka 2019. Hezron Kimari na taarifa kamili kutoka Voi.
Kwa mujibu wa ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu, kampuni ya Tavevo ilishindwa kueleza zilipo shilingi takriban milioni 33 malipo yaliyofanywa na baadhi ya wateja wao katika akaunti yao.
The balance was not supported with bank reconciliation statements, bank statements, and a certificate of bank balance. Further, management did not provide the approval to operate the account for audit review. In the circumstances, the accuracy and completeness of the bank and cash balance of Kenya shilling 159,544,572 could not be confirmed. Paragraph 2, unsupported customer deposits. The statement of financial position and note 27 to the financial statements reflect customer deposit of Kenya shillings 33,475,516. However, no listings of the person owed the deposit was provided for audit review.
Kadhalika, ripoti ya mkaguzi ilionyesha baadhi ya wafanyikazi hawajathibitisha matumizi ya pesa walizochukua zaidi ya milioni 1.7 na vilevile kuchelewa kukamilika kwa miradi ya wafadhili.
Further, staff imprest of amount of Kenya shillings 1.7 million were held for longer periods over 1 year without being surrendered, which is contrary to the law.
We have effected a system of tracking outstanding imprests together with the finance department. And in this, we are actually actively following up on outstanding imprests, including withholding of salaries for staff who have not cleared on the outstanding imprests.
I also note that you have projects funded by development partners, and in particular, the Water Sanitation Development Projects funded by the government of Kenya and the World Bank. You have correctly pointed out that it's too slow. And indeed, the governor just received a letter from the Ministry of Water showing concern that the project is going too slow. It's too slow.
Kulingana na mkaguzi wa hesabu wa kampuni ya maji ya Tavevo, kampuni hiyo imekuwa ikiendesha shughuli zake kwa hasara kwa muda sasa, huku wanachama wa bodi ya Tavevo wakikosa kufanya mkutano ya mwaka tangu mwaka 2019.
The company is operating at a negative position, meaning our revenues are lower than our costs. And it is part of this reason why, one, we initiated the issue of reviewing our tariff, because costs run faster than our revenues.
Zingatie sheria ya usimamizi wa pesa za umma PFM Act 2012 na Public Investment Management Regulation ya 2022, kwa sababu changamoto ninaisikia hapa ya kwamba hakuna kasi ya utekelezaji wa hiyo miradi ni swala lizima regulation ya PIM haikufuatwa katika kufikia hiyo miradi.
Kulingana na kanuni ni lazima apewe direction na board. Board inapewa direction na mkutano wa shareholders. Sasa kama hakuna mkutano wa shareholders, you are opening space kwa mambo yoyote yale kufanyika.
Nitasema strategic plan ambayo inatakana kwa implemented, ambayo iko na timelines. So for me, when I've already assumed office, I'll be following those timelines to ensure that whatever is to be implemented has been done na imefanyika kwa ule wakati unaofaa.
Licha ya ripoti ya mkaguzi wa hesabu kuonyesha dosari kwa matumizi ya fedha, mkurugenzi na bodi ya Tavevo wamewahakikishia wakazi wa Taita Taveta huduma bora za maji. Hezron Kimari, KTN News, Voi.
Naam, na sasa tuzamie hili ambapo